Serikali itatumia zaidi ya kiasi cha shilingi bilioni 100 kwa ajili ya kuboresha miundombinu ya kiwanja cha ndege cha kimataifa cha Kilimanjaro KIA, hatua itakayoboresha huduma za usafiri wa anga ambayo inarahisisha shughuli za utalii wa ndani na nje ya nchi. Katika fedha hizo, kiasi cha shilingi bilioni 78 zitatumika kuboresha barabara ya kuruka na kutua ndege yenye urefu wa kilomita 3.6 na upana wa mita 45, maboresho ambayo yatakuwa na kazi ya kuondoa tabaka la lami la zamani na kuweka tabaka jipya imara zaidi ili kuhakikisha usalama na ufanisi wa ndege zinapotua na kupaa. Pia kiasi cha shilingi bilioni 16 kitatumika kujenga ukumbi mpya wa watu mashuhuri, yani VIP, wenye uwezo wa kubeba watu 80, kuboresha zaidi huduma kwa wageni na viongozi wanaotumia kiwanja hicho cha KIA. Maboresho haya yanalenga kuimarisha ubora wa huduma na kukidhi ongezeko la idadi ya abiria. Kuboresha KIA ni muhimu sio tu kwa kuboresha uzoefu wa usafiri, lakini pia kwa kukuza ukuaji wa uchumi, kuimarisha ushindani na kuunga mkono dira ya Tanzania ya maendeleo endelevu. KIA hutumika pia kama lango kuu kwa watalii wanaotembelea Tanzania, hasa wale wanaoelekea kwenye vivutio vya ajabu kama vile Mlima Kilimanjaro na Serengeti. Ahadi ya serikali ya kuboresha KIA inaendana na mpango wa tatu wa maendeleo wa miaka mitano FYDP3 kuanzia 2021 mpaka 2026 unaosisitiza maendeleo ya viwanja vya ndege na ufufuaji wa Air Tanzania Company Limited, yani ATCL, ili kukuza uchumi na ushindani. Zaidi ya hayo, serikali imejikita katika kuimarisha miundombinu ya kimkakati kama ilivyoainishwa katika ilani ya uchaguzi ya chama tawala cha CCM ya mwaka 2020-2025 ili kuweka mazingira wezeshi kwa utendaji kazi kwa ufanisi. Na hii ndiyo faida ambayo itatokana na marekebisho ambayo yanafanyika kwenye kiwanja cha ndege cha Kilimanjaro, yani KIA. Haya yote yanafanyika chini ya uongozi wa Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan.